Gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki ametoa maagizo mapya yanayolenga kuzuia ukataji wa miti ovyo kwa ajili ya kuchoma makaa, akiwataka wafanyabiashara kutafuta kibali kutoka kwa kaunti kabla ya kukata mti wowote. Akizungumza katika uwanja wa michezo wa Kathwana katika hafla ya upandaji miti, Gavana Njuki amesema kuwa atabuni mswada kuendelea kupitishwa kwa bunge kutaka kulinda misitu na kupiga marufuku uchomaji makaa katika juhudi za kuhifadhi misitu. Aidha, Gavana Njuki amepiga marufuku ufugaji wa nyuki katika misitu pamoja na kuuza kuni kwa viwanda vya chai.
Leo tupande miti, after 10 years hiyo miti nusu yake ni makaa, na hiyo makaa imeenda kupika Nairobi, ingine imeenda kupika Meru, ingine imeenda kupika utalii Nanyuki. Tutakuwa tumefanya kazi ya aina gani? Kuna kazi tumefanya hapo? I have told my department of energy na environment, we must encourage our people to have alternative source of energy, sio makaa. Na wakati tuliingia kwa serikali tulisukuma na tukaambia watu wenu enforcement, hatutaki kuona magari ikitoka Tharaka Nithi kama inaenda Nairobi kama imebeba makaa. Nikakubali hiyo wakati kwamba tumekubali wewe kubeba gunia moja ya makaa kwenda kutumia nyumbani. Malori siku hizi hakuna. Lakini even that one sack I'm considering if we shall not have discipline. Hiyo moja itarudi tufike pale tuseme usionekane ukikata makaa, ukichoma makaa. Si mimi sizuii ukiwa na makaa nyumbani kwako, lakini pale utatoa hiyo si shida yetu. Tafuta makaa, lakini tutaki kuona ukifanya nini? Ukichoma. Hiyo inakuwa kama illicit brew. Hiyo ni kumaanisha kwamba chief and assistant chief mbele ya county commissioner, you must regulate katika kijiji yenu ile miti inakatwa kutengeneza makaa ni gani. Mtu akuja akwambia hii mti hii unaona ilikatika ikaanguka, hii inafaa kuwa napatiwa nafasi nikata makaa, nichome makaa, ama hii imeangukia nyumba. Lakini huwezi kubali the biggest mugumo tree, the biggest acacia tree in the village. Mtu anaamuka siku moja aseme hii ni nyanya yangu alikata, alipanda, ni babu yangu, hata wewe umehamia hapa juzi, si wa ukoo yangu, huwezi zuia nikate mti. Weka hii pingu, peleka pale kwa police station, nitakuonyesha ile sheria tutatumia.